Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV wiki hii anaanza Enock Bella anazungumza baada ya kurudi Nairobi alipokuwa akifanya show, lakini pia alikuwa akipromote kazi zake katika kufanya of course marketing ya brand yake kama Enock Bella as a solo artist. Anasema anazungumza kuhusiana na promotion ya wasanii Kenya na Tanzania, right?
Yes, tumeona hivi karibuni wasanii wa Kenya walikuwa wanalalamika na kusema kwamba wasanii kutoka Tanzania walikuwa wakipewa promotion kubwa sana kule, wakiwa wanalipwa hela nyingi sana kwenye show zao, lakini Enock amesema kwamba kama ni hivyo basi wasanii wa Kenya pia waje Tanzania, kwa sababu pia soko lao liko Tanzania, basi unajua ni Afrika Mashariki, wote ni wamoja na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia ameongezea kwa kusema kwamba show ambazo amefanya nchini Kenya zimemlipa sana na sasa hivi ametumia mkwanja huo kuendelea kutangaza muziki wake. So leo tuko na Enock Bella, mwangalie akiwa anafunguka kwenye E-News.
Sikwenda Kenya kwa ajili ya kufanya show, na pia sijafanya show nyingi Kenya, nimefanya takriban show mbili sio tatu. Na show ambazo nimezifanya sikufanyia pia Nairobi, nilifanyia Coast, nilifanya Coast ndo nilizofanya mara nyingi. Nilifanya show tatu Coast, lakini Coast yenyewe nilifanya Mombasa moja, nilifanya Hola moja, pia nikafanya sehemu moja ni karibu na Lamu moja pia hivyo. Lakini wakati niko Nairobi nilikuwa nipo kwa ajili ya marketing, na kitu ambacho kilichonipeleka kikubwa Kenya ni kwa ajili ya marketing ya muziki wangu pia, na kuangalia ni kina nani ambao nitakao kuwa nao watakaoweza kunisaidia kuweza kumarket na kuuza vizuri tu muziki wangu Kenya.
Kwa nini tumekimbilia Kenya wakati Tanzania bado hatujulikani? Kama unakiri kweli kwamba kuna sehemu nyingi ambazo hamfahamiki, kwa nini tumekimbilia Kenya?
Unajua kitu cha kwanza, hii ni East Africa. Kwa hiyo East Africa haimaanishi labda wewe msanii wa East Africa utakuwepo ndani ya nchi yako tu siku zote.
Umeridhika na jinsi ambavyo unafahamika Tanzania?
No, lakini kwa kitu ambacho nilichokifanya pia ni kwa ajili pia ya Watanzania hawa hawa. Sikwenda kule kwa makosa, na kitu ambacho nilichoenda kufanya mimi ni Mtanzania bado. Kwa pia kuenda kufanya marketing pia Kenya ni juu ya pia kuweza kuutanua vizuri, kutengeneza wigo mkubwa sana wa muziki wa Tanzania pia. Kwa hiyo sijaona kitu kibaya.
Okay, mmekuwa mkilalamikiwa na wasanii wa Kenya kwamba Watanzania ngoma zenu zimekuwa zikipigwa sana kule. Kwenye hizo show mbili tatu ambazo wewe umefanya Kenya, umeona labda kweli kuna manufaa yoyote au kile kinachoongelewa kina ukweli kutokana na watu ambao walijitokeza kwenye show yako?
Unajua kikubwa ni jinsi wewe unavyojipigania. Mimi natoka naenda Kenya kwenda kujipigania. Lakini je,
Umekuta kule mziki wako unapigwa na unatembea vizuri bila wewe kuwepo?
na kitu kimoja labda niseme ni juu ya mimi, yani wewe unavyojipigania. Kwa hiyo mimi jinsi ninavyojipigania na wao, hata wao pia napaswa pia watazame ni jinsi gani wanatakiwa wajipiganie kama Watanzania jinsi wanavyopigania mziki wao.
Umekuta mziki wako Kenya,
Mziki wa Tanzania unapigwa sana Kenya, sidanganyi. Na si mimi tu, wasanii wengi sana mziki wao unapigwa Kenya. Na kwa sababu gani sasa? Ni juu ya Watanzania hawa jinsi wanavyousukuma kwa ukubwa mziki wao. Wao labda wa Kenya kitu ambacho wanachotaka kufanya, sitaki kuongea kwa ubaya na wanifikirie vibaya, ila tu ni juu ya kueleweshana. Wao pia wanachotaka kufanya na wao wanatakiwa wafanye, wapenye katika zile nyendo, au waangalie jinsi gani Watanzania wana muziki wa Kitanzania jinsi wanavyopita na muziki wao, nao wafuate vile vile nyayo. Huenda ikawaletea manufaa pia, kwa sababu Watanzania tunajua jinsi gani kucheza na njaa yetu ili tuweze kupata riziki.
kwenye show ambazo umefanya Kenya na Tanzania, ni zipi ambazo zimekulipa?
Kenya zimenilipa.
Kwa Kenya show zake zinalipa kuliko Bongo.
Na Bongo sijafanya show nyingi.
Nilijivika komando kwa kushika mitutu na kuhisi na washwano pele mwilini, nimebambikwa upupu tena kwa kukabwa koa narambishwa turufu.